Leo ndo siku ambayo Zari amesema hapana, itabidi niwaoneshe jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa. Unajua birthdayYa Tiffah ilikuwepo wiki moja hadi sasa hivi imepita tayari, lakini hatukuona picha, hatukuona video mbalimbali, na Watanzania wakaanza kusema pengine sasa hivi Diamond Platnumz hakutuma pesa ya sherehe na vitu kama hivyo, kwa sababu mara nyingi sana tumeshazoea kwamba kwenye birthday ya Tiffah tutamwona Tiffah amepiga picha nzuri, ameenda photoshoot na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu 2025 ilikuwa tofauti kabisa, na Tiffah alikuwa anatimiza miaka 10. Sasa Watanzania wengi tulihisi kwamba kwenye birthday ya Tiffah ya miaka 10 pengine familia nzima ya Diamond Platnumz wataenda pale kusherekea na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, hatukuona picha wala hatukuona video yoyote, na siku kama 5 siku 6 zimepita. Zari jana hiyo ndo anatuonesha matukio yote yaliyotokea kwenye birthday ya Tiffah, na kiukweli ilikuwa ni birthday ambayo ilifana na ili happen kweli kweli. Utaona kuna ndugu, marafiki na watu wengi hapa ambao wamehudhuria hapa, na utaona zawadi mbalimbali ambazo Tiffah pia amepokea kutoka kwa ndugu zake hapa, marafiki zake. Ilikuwa ni birthday si ya kitoto, na sasa hivi Tiffah anatimiza miaka 10, na I think ndio maana hii birthday ilikuwa ni birthday ambayo ipo special sana, na ilikuwa ni birthday ambayo imepangwa vizuri kabisa na Zari. Utaona Zari alifanya kufuru kweli kweli, na hizi hapa video zote nimekukusanyia utazame vizuri kabisa jinsi ambavyo birthday ya Tiffah akiwa anatimiza miaka 10 jinsi ilivyokuwepo. Itazame vizuri na utaniambia unampa asilimia ngapi Zari katika maandalizi haya hapa ya birthday ya mtoto wake Tiffah. Mtoto wa Diamond Platnumz sasa hivi anatimiza miaka 10, hivi karibuni atakuwa na miaka 20, na mambo yanazidi kusonga mbele kabisa, siku zinakimbia haswa. Bana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa. Uwe na siku njema.